Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nianze kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na nitoe shukrani za dhati kwa mzee wetu ambaye anatumia busara kubwa katika kuelewa mada za Kiislamu. Lakini jambo limoja nilizungumze kwa hikma aliyotumia, nimkumbushe kwa sababu ni mzee mwenye kuwa na busara. Kila siku mwenye kwenda kuroa huwa anatumia muda mrefu kuangalia kilichokuwa ndani ya bahari, kwa sababu anamtafuta samaki. Na ikiwa atasema kwamba Sheikh atumia muda mrefu kusoma Biblia, ni kwa faida yake ili apate kuelewa kwamba wanachokiamini Uislamu hatuna nacho shaka. Ndio maana swali ambalo alitengeneza sisi, naona kwamba ni swali ambalo sisi ndio tungemuuliza na, lakini mimi nilikuwa naomba Sheikh, kwa sababu ilikuwa kujibu swali na lugha yangu isiachie na mzee, labda kidogo ningemuomba ili nukta alirudi tena kabisa ili niliteki vizuri. Ningeomba msogezee maiki kidogo Alirudie ili nipate sawa sawa kumsikia katika tafsiri yake.
Arudie.
Na mzee, hilo tu swali kitu tulitengeneza.
Nimeuliza hivi,
Naam,
Korani ni kitabu kisicho na shaka, halafu ni mwongozo kwamba sisi wote tunahitajika sasa kufuata Korani ili tuongozwe.
kweli kabisa. Naam, ndiyo. Naam, ndiyo.
Ndio nikauliza huyu mtu ametumia 95% maandiko ya Biblia, ametoa aya 4 tu kwenye Korani basi.
Sawa sawa. Haya,
Kwa hiyo nikauliza hivi hivi, kwa ametumia Biblia, Biblia nayo ni kitabu kisicho na shaka na tena ni mwongozo?
naam, naam.
Ndio swali langu.
Wafilipi 2, na hapo ndio nilikuwa nataka, hapo tu ndio nilikuwa nataka, ili tena mimi nitajibu kwenye Biblia tu peke yake, alafu nitarudi kwenye Qur'ani. Kwanza Wafilipi 2:4, alafu niende kwenye Qur'ani.
Wafilipi
Nadhani swali la mzee liko wazi kabisa, maana ikiwa tunaisoma Biblia moja kwa moja tunampa imani kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na mashaka, baada ya kuona tumefasiri kwamba Qur'ani misikitini kitabu ambacho hakina shaka, na Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ndio mzee anaona kwamba ikiwa Qur'ani mnaamini kwamba haina shaka, huku kwenda kusoma Biblia nayo mnaamini kwamba haina shaka, mpaka mwalimu wako aje achague tu mada mpaka kwenye Biblia. Msomee Waefeso 2:4. Wafilipi 2:4.
Wafilipi 2:4 inasema, naisoma kama ilivyo: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Ndio. Naam. Kila mtu, unaona, hii ni tahadhari na onyo la Biblia. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, kama vile mambo ya Uislamu ni Qur'ani, mambo ya Wakristo ni Biblia. Sasa Biblia yake inasema kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, Aha.
bali kila mtu naangalie mambo ya wengine.
Ndio. Ndio maana tumeangalia Biblia ya mzee, kile ambacho Qur'ani ilisema, kwa kuwa ni kitabu hakina shaka. Tuone hawa Wakristo kwa nini wanakataa kuufuata Uislamu, wanakataa kusoma Qur'ani, na ile hali haya maneno tulioambiwa ndani ya Qur'ani inaonekana kwamba yamo ndani ya Biblia. Lakini hoja kinachofanya swali la mzee, hivi tunaposoma Biblia, je, Biblia nayo ni kitabu cha haki kisichokuwa na shaka? Hapo ndo kuna kizungumkuti. 31:5 Mithali.
31 5 kitabu 35 kitabu cha Mithali inasema kama ifuatavyo.
5 Mithali, 35 Mithali. Cha Mithali. Ndiyo.
Kitabu cha Mithali 30 5 hadi 6.
5 hadi 6. Naam.
Ngoja niipate hii Mithali 35 hadi 6.
Naam.
Unajua na umri umekwenda na macho haya
Ni kweli nazoea hivyo hivyo. Mimi nishakuzoea. Mithali 35:6.
35:6 kitabu cha Mithali inasema kama ifuatavyo.
Sawa?
5:6.
Ndiyo.
Haya, inasema hivi:
Aha.
usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno katika maneno yake,
asije akakuhukumu,
ili kwamba Mungu asije akakuhukumu.
Ukaonekana
Aha.
huu mwongo.
Hapo tayari. Kwa hiyo mimi nachoweza kunukuu katika Biblia inaniambia kwamba nisiongeze katika neno ya Mungu ili kwamba Mungu asije akanihukumu. Nikisema kwamba Biblia ni kitabu cha haki au kisichokuwa na shaka, Hii mstari kusema kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka, hii mstari nikiisema nitakuwa mimi naongeza. Ili nisiongeze mimi nabaki kwa hiyo Qur'ani 2:2.
2:2 Qur'ani inasema kama ilivyoandikwa.
Ndio. Naam.
Qur'ani sura ya pili aya ya pili inasema kama ifuatavyo, Qur'ani 2:2.
Ya pili. Naam.
Na mzee naye anasikiliza vizuri. 2:2 Qur'ani inasema
Inasemaje hiyo? Sura Baqara.
2:2 inasema hivi: hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka,
Inasemaje? Aha. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka.
ndani yake ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Aha. Ni uongozi Meza mate. Kwa namaliza kwenye Qur'ani kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani mwake. Hii nimeamini mimi Muislamu, lakini nikasoma Biblia nikaogopa kwamba nisiongeze, Mungu asinipe dhambi. Ili mchungaji tuko naye hapa, ikiwa kwamba mimi naogopa kusema hili neno kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka, naogopa maneno ya Mungu nisihukumiwe. Yeye anaweza akanifundisha akaniambia, hapana, kwenye Biblia kuna maneno yanayoandikwa kwamba hiki Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani mwake. Nadhani nitakuwa nimekomea hapa, nisiwe mrefu, ili mzee nisimwache njia pana. Salamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Kwa hiyo swali mzee inatakiwa alirudie tena, maana yake atoe
Kurudia tunaendelea bwana.
aya.
Ni hivi.